Mabibi na mabwana, niko hapa kama MC Dr.
I do not.
Kumbuka, mtu na kumbukumbu zangu, nikiwa na Somo wa Wema Sepetu Chuchu Hans.
Wangu. Oh my God.
Tupo kwenye maandalizi ya single ya Wema Sepetu. Jamani, Wema anaolewa, kitambaa ni gani?
Kitambaa dola tafadhali.
Bei ya kitambaa dola 100, kitambaa mita ngapi?
Dola 100.
Mita 3. Kwa hiyo ushindwe wewe, tunasema kwamba paja mpajue, paja mpaone. Bi harusi wa mjini sasa hivi, bi harusi in town ni Wema Abraham Sepetu.
Mimi sio wewe jamani.
Usifiche fiche vitu bwana, waambie tu ukweli.
Atuambie tuona shida.
I'm not getting married.
Kwani kitu gani?
Na MC wa single ni Dr. Kumbuka Somo Chuchu Hans.
Oh my God.
Kaeni kwa kutulia jamani. Mungu siku zote akupe kilema akakosesha mwendo. Wema anaingia ndani ya ndoa, penzi paja, tia neno usutwe.
Change, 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 change.
Sio shida zetu. This time Wema bi harusi.
Nye mkuje. Nye mkuje.
Bi harusi mtarajiwa, mambo yote yafanyika Mbweni. Mbweni.
Bwana, ilianza kama utani utani tu, yani kiutani utani tu. Dr. Kumbuka anamtania Wema Sepetu. Kama ulivyosikia hapo mwanzo, anatupasha kuhusiana na ujio wa ndoa ya Wema Sepetu, na anaonekana kabisa yupo serious, ijapokuwa Wema anagoma kulifungukia hilo swala. Na of course alishawahi kusema wazi kwamba apendelei kufungukia mambo yake kwa sababu wachawi ni wengi, wanaweza wakazuia na kuifunga riziki yake. Na maybe hiyo ni sababu ambayo imemfanya pia aendelee kusema hayupo kwenye mahusiano na hatarajii kufunga ndoa. Mind you, saizi amekuwa karibu na Dr. Kumbuka, na juzi kati pia walilifungukia akataja sifa za mwanaume anayempenda, na hiki ndicho alichokifunguka siku hizo kadhaa zilizopita.
Ukipewa nafasi uchague mwanaume, unapenda mwanaume namna gani?
Mwanaume wangu kwanza awe ana appearance, awe pia lakini mcha Mungu, awe mrefu kuliko mimi.
Mwanaume wako?
Ndio, kwa sababu mimi mrefu sana, afu mimi sipendi nikiwa na mwanaume nianze kuhangaika kujifupisha. Unajua ushaikuwa na mwanaume ukiwa naye unajibisha kuweka mguu mmoja kama unakuwa mfupi. Sitaki, nataka mwanaume mrefu. Alafu awe tu yani hivyo ana mapenzi ya dhati, awe anajua kutake care, awe hanuki kikwapa.
Jasho la ndimu.
Sitaki mimi jasho la kupalia, siwezi harufu mbaya kwenye maisha yangu.
Jasho la ndimu jamani, mwanaume ambaye unanuka jasho la ndimu hutakiwi.
Haya, kama ulivyosikia, hizo ndo
Jamani, mabibi na mabwana,
I
sifa ambazo
niko
do not.
alizozitaja Wema Sepetu,
hapa kama MC Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu
Wangu.
lakini pia leo
zangu, nikiwa na
Oh my God.
Dr.
Somo wa Wema Sepetu Chuchu Hans.
Kumbuka mwenyewe kwa mdomo wake anataja kwamba tayari harusi tunayo, kwa
Tupo kwenye maandalizi ya single ya Wema Sepetu. Jamani, Wema anaolewa, kitambaa ni gani?
Kitambaa dola tafadhali.
Bei ya kitambaa
tu
Dola 100.
dola 100, kitambaa mita ngapi?
hiyo harusi yenyewe, na mipango ya ndoa inaendelea.
Mita 3. Kwa hiyo ushindwe wewe, tunasema kwamba paja mpajue, paja mpaone.
Tunaambiwa kitambaa mita 3 ni dola 100 za Kimarekani ambazo ni sawa na
Bi harusi wa mjini sasa hivi, bi harusi in town ni Wema Abraham Sepetu.
Mimi sio wewe jamani.
dola
Usifiche fiche vitu bwana, waambie tu ukweli.
Atuambie tuona shida.
kwa
I'm not getting married.
Kwani kitu gani?
ajili ya shughuli ya meeting ya watalii, na sasa
Na MC wa single ni Dr. Kumbuka Somo Chuchu Hans.
Oh my God.
hapa tunazungumzia Wema Isaac Sepetu ambaye kwa hivi sasa tunafahamu yupo kwenye show wa na Dr.
Kaeni kwa kutulia jamani. Mungu siku zote akupe kilema akakosesha mwendo. Wema anaingia ndani ya ndoa, penzi paja, tia neno usutwe.
Hassan akiwa
Sio shida zetu.
Nye
yeye na
This time Wema bi harusi.
mkuje.
washiriki wengine kadha wa kadha ambao wameendelea kupatana kuwaunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan katika kutangaza sekta ya utalii Tanzania.
Bi harusi mtarajiwa, mambo yote yafanyika Mbweni. Mbweni.
Sasa Wema Sepetu amekuwa karibu sana na Dr. Kumbuka kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini pia most of time amekuwa akiongelea sana masuala mazima ya yeye kutarajia kufunga ndoa, ya yeye kutamani ndoa na vitu kama hizo. Na of course you don't expect what you don't even working on it. Yani hapa anamaanisha kwamba huwezi ukaexpect kitu ambacho hukifanyii kazi. So I'm so sure Wema anajaribu kufunguka hivi kwa sababu tayari kuna kitu kinatarajiwa kuhappen, especially kwa sababu yeye ni binti wa kike mrembo mwenye kila sifa ya kuwa mke wa mtu fulani, na ukizingatia pia umri umekwenda, na japokuwa pia amekuwa akipata hardship za kupata mtoto, lakini pia hiyo haimaanishi kwamba aje akose furaha sehemu zingine. Kwa hiyo tumtakie tu heri aweze kuipata ndoa ambayo anaikusudia, na mwisho wa siku akawe na furaha ile ambayo anaideserve.
Mind you, juzi kati pia alifanya exclusive interview kupitia Global TV na akafunguka vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, lakini pia vile ambavyo amekuwa akiumizwa na swala zima la yeye kukosa mtoto. Ukiacha hivyo, pia alifunguka kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, na kwenye hilo alifunguka na kueleza kwamba anaipenda sana kapo ya Zuchu na Diamond Platnumz, na akakiri kwamba wanaendana sana, wanapendezana na anachotamani wasije kuachana kamwe. Akamsihi Nasibu ama Diamond Platnumz asije kumwacha Zuchu abadani, kwa sababu Zuchu anamstahili sana na anampendeza sana. Wema hana mbambamba, Wema hana kinyongo, yani Wema ni sweet ex ambaye ukiachana naye hakuwekei kinyongo wala kukulilia kukugandaganda na vitu kama hizo. Instead anakuombea heri ili uweze kuwa sawa na yule ambaye unakuwa umempata kwa kipindi hiko. Of course kitu hiki kimekuwa gumzo sana na kimesababisha vitu vingi sana kuibuka kwa social media, na vyote ambavyo vimeendelea kuibuliwa vimefanya story kadha wa kadha kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, na muda huo huo vimeendelea kufanya vitu vingi sana viweze kusemwa. Sasa mpenzi mtazamaji, kutokana na hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa na Dr. Kumbuka, lakini pia kauli za Wema Sepetu, nataka unipe maoni yako hapo chini kwenye hilo box la maoni kwamba kwa upande wako hii imekuwaje? Unahisi ni utani tu wa hapa na pale, ama kweli kuna jambo linakwenda kuhappen kwa Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu? Ndio maana pia amekuwa akifunguka namna hii. Fanya kunambia maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu mimi kama kawaida sito hesitate kupita hapo chini nione huo mtizamo wako kwenye haya ambayo yanaendelea. Lakini pia natumia fursa ambayo nimeipata kukukumbusha wewe unayenifuatilia. Of course kama unavyojua mie nafurahi sana kwa sababu ya support yako, so tafadhali na kuomba endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu sitosita kukwambia umefanya vizuri sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa mimi kwa hivi sasa sidhani kama na lolote lile lingine la kukwambia wewe ambaye umekuwa ukinisapoti hapa kila mara, zaidi ya neno kwa heri.